Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba iliyopo hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Ikumbuke wazi, Fadhaget Nutrition Science tumekuwa tukihusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyosugu. Tulizungumza kwa wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya pumu, yani asthma, shida katika mfumo wa upumuaji, matatizo yanayoambatana na presha, bila kujali aidha ni presha ya kushuka au ni presha ya kupanda. Lakini pia tukazungumzia pia na wale ambao wamekuwa na shida katika afya ya uzazi, kama akina mama ambao wamekuwa wakiteseka juu ya habari ya afya ya uzazi. Wengine wanakuta anakaa na mume wake zaidi ya mwaka mzima, wengine hata miaka miwili, wengine hata miaka mitatu, lakini bado hajafanikiwa kushika ujauzito. Na pengine hata mume wake labda anapojaribu kutizama anaona katika mfumo wake kuna mapungufu, kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya mapungufu au upungufu katika habari ya nguvu za kiume, matatizo yanayoweza kuambatana na ubora wa mbegu za kiume, yani hiyo wanaita sperm mortality rate, ikiwa ni pamoja na wale ambao pengine wameanza kuhisi dalili za tofauti katika habari ya afya ya uzazi, ambapo kwa kina mama tulikuta wengine wana dalili za kuwashwa katika via vya uzazi. Baadhi yao anawashwa katika via vya uzazi na anatokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando katika via vya uzazi. Lakini vivyo hivyo wengi sasa anamfanya anajikuna kwa hali isiyo ya kawaida. Sasa anapojikuna, sehemu ile inatengeneza wekundu na wekundu ule unabadilika unatengenezeka weusi, ambapo wengi tulipofanyia utafiti tulithibitisha kwamba inaweza ikawa imesababishwa na vyanzo vya UTI sugu au ikawa imesababishwa na maambukizo wa fangasi, yani infection katika via vya uzazi, ambayo inaweza ikawa ni hiyo tunaita psoriasis au candidiasis au trichomoniasis, au pengine ikawa tu kwamba ni infection ya virusi, hivyo watu wa sayansi wanatambua kama HPV, yani human papilloma virus, ambayo wengi imewasababishia hata mirija ya uzazi kuziba, wengi wao hata kubadilisha mfumo wao wa siku za kike. Inafika hatua mwanamke siku zake zinabadilika badilika, katika mwezi anajikuta anaingia mara mbili, wengine sasa inafika hatua katika hata miezi mitatu anaona mara moja tu, ambayo wengi wao sasa inawasababishia mirija ya uzazi kuziba au kutengenezeka kwa matatizo hayo, kitaalamu wanaita salpingitis. Lakini wengi wao pia ikiwasababishia kujikuta hata anapata uvimbe au anapata makovu au hizo wanaita PID, hiyo pelvic inflammatory diseases au hizo scar tissues katika mfumo wa kizazi. Sasa ndipo hapo itafanya mlango wa uzazi, yani cervix, inashindwa kufunguka kupokea mbegu za baba. Lakini vivyo hivyo tukazungumza wazi, tumekuwa tukiwasaidia wale wenye matatizo ya zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama tulivyozungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Vivyo hivyo ikiwa ni pamoja na dalili za kifua kubana, wakati fulani kujikuta unapoteza pumzi, au pengine unajikuta unapata homa kali, kifua kinauma, aidha pressure yako inapanda au pressure inashuka, unapata shida katika mfumo wa upumuaji ambao pengine inakutengenezea hali fulani hivi ya vichomi. Sasa wengine unakuta anamtengenezea kikohozi, na wengi wao unakuta anapokohoa anapata kikohozi kibichi, ambazo pia ni moja kati ya zile ambazo hakika tumeziingiza katika mfumo wa dalili za hatari kiafya, ambazo tulisema wazi, pengine kama umekuwa mmoja kati ya wenye matatizo ya namna hiyo, basi unaweza ukatupigia hapo katika simu zetu katika nambari zinazopita hapo kwenye skrini yako ili tuweze kukushauri. Lakini vivyo hivyo unaweza ukanipigia moja kwa moja kwenye namba yangu ya 0712 70 51 58 na 0757 93 13 76. Zaidi ya yote pia unaweza ukatupigia katika namba zetu hizo ili uweze kutueleza ni kipi kinakusumbua na uko wapi, na kwa kila kile kitakachoonekana kuwa ni tatizo tutakusaidia.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emily wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.